Bana, dakika 90 zimekamilika hapa uwanja wa Amani. Mlandege mara ya pili mfululizo sasa, tunaweza tukasema back to back anachukua ubingwa wa kombe hili la Mapinduzi. Niko na Pascal Kabombe ambaye yeye ndiye ameitangaza michuano hii mwanzo mpaka leo siku ya fainali. Kwanza bwana, hongera.
Nashukuru, lakini hongereni pia na nyie kwa kazi mnaofanya katika media ambazo zinakuja vizuri kwa kweli. Kishamba mnapambana, mko sawa, mko vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, hongera kwanza kwa utangazaji. Unajua kuishughulikia tasnia hii kwenye kipaza hivi mechi zilikuwa ngapi?
Siwezi kuzikumbuka zote, lakini ujue tutangia mechi ya kwanza mpaka fainali.
Bwana, hongera sana.
Asante sana, asante.
Bwana, utofauti mimi naanza na swali la mwisho. Utofauti wa michuano mwaka huu na msimu uliopita ni upi?
Tofauti kubwa ni kwamba tumeona vigogo wengi wakiondoka mapema. Yani katika hatua ambazo kwa kweli utegemei, na hata waliofika mbali kuingia kwao kufika kwao huko mbali tumeona shuruba wanazokutana nazo njiani. Yani si kwa uwepesi, si kwamba labda mtu anashinda 4 5, unaona pengine 1-0 au 1-1, penati ndio inampeleka mtu. Kwa michuano mwaka huu imeongezeka ubora, lakini pia zawadi zimeongezeka. Unajua ilianzaga milioni 10, 20, 30, ikafika 50. Msimu huu mshindi wa pili yenyewe kapata 70, wa kwanza kalamia. Kwa kila kitu kimeongezeka, uwanja sio ule mwaka jana. Kuna pia imeongezeka. Kwa vile vitu vimebadilika. Hata mtangazaji pia mwaka jana sio mwaka huu. Kwa mwaka huu kidogo kuna vitu vingi vimebadilika sana kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia michuano ya Mapinduzi ya msimu huu, moja kati ya vitu ambavyo vimeongezeka tunaweza tukasema ni timu zile kutoka mataifa ya kigeni, ndugu zetu Kenya, Uganda, lakini japokuwa yao Kenya walijitoa hapa katikati. Tunaenda kwenye michuano husika. Michuano ya mwaka huu ni kama ilikuwa na nguvu hivi kutokana na kile ambacho kimewekwa, bingwa, mshindi wa pili, ni kama watu walitengeneza mashindano fulani hivi yenye hadhi ya hali ya juu. Kuna game gani ambayo uliona kabisa hii hapa ni wanasema nini, patashika nguo kuchanika?
Mechi ambazo kwa kweli zilikuwa ni maana sio moja, ziko mbili. Mechi kwa kweli ambayo ilikuwa mechi kweli, yani unaona kweli hii mechi ilikuwa na hadhi hata ya kuwa finali. Ni mechi ya Mlandege na APR, lakini pia mechi ya Simba na Singida. Zile mechi kwa kweli ni moja kati ya mechi ngumu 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 ambazo kwa kweli ulikuwa huwezi kuzitabiri, watu walikuwa wakai. Yani moyo unadunda kwamba muda wote unaweza katokea kitu chochote.
Okay.
Ni mechi ambazo kwa kweli zilikuwa ngumu na ushindani wa hali ya juu. Kuanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja, kwa maana ya mashabiki namna ambavyo walikuwa wakizisubiria kwa hamu. Kwa kweli kwangu zile mimi ndo zimekuwa mechi bora sana kwa michuano ya mwaka huu.
Kuna mechi yoyote ambayo uliona kabisa hii mbona ni bora tu iishe ndani ya dakika 60? Yaani ilikuchosha kutangaza?
Hapana, hapana. Mechi zote zilikuwa nzuri. Mechi zote zilikuwa nzuri. Kwa sababu hata mechi ambayo mtu anafungwa nyingi kwa mfano, unakuwa unatangaza magoli mengi na wewe una enjoy kuyatangaza. Kwa hiyo haiboi. Yaani mechi ambayo huwa inakuwa inaboa bana ni ile ya bila bila afu mpira mbovu. Ile ndo inaboa. Lakini hata kama bila bila lakini watu wamepambana tu goli haijapatikana, kama mtangazaji una enjoy tu.
Wanasema mtangazaji anayetangaza mechi kupitia TV huwa anaona kila kitu. Kuna mechi ambayo ilileta utata hapa ya Singida na Simba. Mpira walisema watu umetoka, lakini refa akapeleka kuwa ni kona. Mimi nataka tu maoni yako, uliuonaje ile nafasi ile?
Mpira unajua hauwezi kuwa kona kabla hujatoka. Yaani kwamba ulitoka ukawa kona ni sawa. Si umetoka, maana huwezi kuwa ukiwa ndani hauwezi kuwa kona mpaka utoke. Sasa ukitokaje ndo unakuwa kona na ukitokaje sio kona. Ndio hapo tafsiri sasa inabaki kwa muamuzi kwamba okay, nani aliugusa wa mwisho kabla ya kuvuka goal line ile tunaita mstari wa mwisho ule.
Bwana, twende kwenye mchezo wa leo. Wapi Simba leo wamepunguza au wapi Simba leo wameongeza kulinganisha na mchezo uliopita ambao wewe kwako wewe unasema kwamba ni moja kati ya michezo ambayo ilistahili kuwa ya fainali, mchezo wa Simba na Singida. Leo Simba amepunguza wapi au ameongeza sehemu gani?
Leo Simba kidogo nafasi ya Kanouté nimeiona.
Sadio Kanouté.
Kwamba Sadio Kanouté bwana Putin kwa kweli nafasi yake ilionekana dhahiri.
Okay.
Yes. Alikuwa na combination nzuri sana yeye na Ngoma pale. Ya kulikuwa ni unajua alikuwa akicheza wawili chini, Fabrice Ngoma labda na Babacar Sarr au na Abdalhamisi vyovyote, lakini Kanouté alikuwa na uwezo wa kucheza juu yao, akaja akawasaidia kakaba, lakini kwenye mechi kama umefuatilia karibu tatu, wakati mwingine anatokea kama winga wa pembeni. Umeona? Kwa alikuwa anafanya kazi nyingi sana pale.
Sasa kwa sababu sisi tunaangalia goli na mtu alopiga chenga nyingi huwa hatumuone. Sasa akikosekana kwenye mechi kama hii ya leo, sasa ndio unajua hapa fulani angekuwepo hapa jambo lingebadilika. Kwa hiyo pengo la Kanouté kwa kweli lilionekana na tulipata taarifa, mimi nilipata taarifa mapema tu kwamba ana flu kali, na kweli hata ulimuona alikuwa amevaa barakoa, ana flu. Kwa hiyo kukosekana kwake kwa kweli ndio kitu ambacho kimepungua kwa upande wa Simba. Lakini kilichoongezeka kasi.
Kasi ya mchezo.
Simba ameongeza kasi ya mchezo kwa kweli. Intensity yao ilikuwa juu. Yaani walikuwa wanakimbia muda mrefu. Tofauti na Simba ambao tulikuwa tunaizoea kwenye ligi ya bara kule kwamba dakika 70 ikifika 80 Simba wamechoka. Lakini hapa hii nadhani imekuwa ni mashindano mazuri sana kwao na imekuwa ni kipimo kizuri sana kwao kurudi kwenye ligi, kwa sababu na michuano ya kimataifa pia, kwa sababu walikuwa wanachoka sana mapema kwenye baadhi ya michezo ya ligi. Nadhani sasa hapa Simba amerudi kwenye ile kasi yao ambao wengi tulizoea. Lakini pia Miquissone ameanza kurudi. Unajua hapa katikati kidogo uliona kabisa Miquissone ndio yule kweli. Lakini michuano hii kidogo imeanza kumrudisha tena. Kwa hiyo nadhani Simba amepata faida nyingi sana kuliko hasara.
Back to back Mlandege anachukua. Anaziwini wapi timu za bara misimu hii miwili? Ameipiga Singida msimu uliopita, lakini pia msimu huu anaipiga Simba, anachukua ubingwa pia.
Ni determination ya wachezaji. Kwa sababu asilimia 80 kama sio 90 wachezaji waliocheza kwenye fainali sio waliocheza kwenye ligi. Wengi wamekuja, amechukuliwa huyu, amechukuliwa huyu, amechukuliwa huyu. Sasa timu ya namna hiyo kuchukua kombe huwa ni ngumu kwa sababu hakuna muunganiko. Si unajua lugha yetu ya kule bara. Timu haina muunganiko bado, kocha apewe muda sijui nini. Kwa hiyo kwa nini wamechukua ubingwa? Ni determination ya wachezaji kulitaka hilo kombe. Yaani kila mmoja anataka. Moja, kuna ambao wanatamani tu kuwa mabingwa. Pili, lakini kuna watu hii ndio nafasi pekee ya wao kwenda kwenye timu nyingine zinazolipa vizuri. Unajua ligi ya Zanzibar inaendelea kuboreka mwaka baada ya mwaka, hela inazidi kuongezeka kwenye udhamini, lakini wengi wanajua kwamba ukienda bara kuna hela nyingi zaidi. Sasa bara unaendaje? Ndio hapa. Kwa wale wachezaji wale Zanzibar na wenyewe wanaonyesha uwezo wao ili waweze kwenda bara. Lakini wachezaji wa kigeni pia wanaitwa, bana njoo ucheze hapa, ukionekana uende. Kwa inachukua kama vile platform ya wao kuonekana. Ndio umeona mechi iliyopita nusu finali, goli lilowapeleka, penalty ilowapeleka Mlandege ni Agaliwango, ni Mganda. Umeona? Goli la leo la bwana akandwa nao alokanda lile Mganda. Umeona? Kwa hiyo wameonekana. Kwa hiyo ni timu nyingine tu ambazo sasa zimemwona zenyewe kuweza kuwachukua na wao kuendelea kuperform.
Bana, mi brother nikushukuru sana na hongera kwa hichi ambacho umekionyesha hapa kwenye kutangaza mechi moja mpaka fainali leo.
Siku nyingine sasa mwe mnanitafuta interview mapema, sio mnakuja kunitafuta jioni.